Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mambo vipi mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa Didas TV, naitwa Dazjan. Yes, kwa mara nyingine tena kwenye exclusive zangu za hapa na pale napiga mastori na my brother Americano kutoka Buffalo. So kijana ambaye anaupiga mwingi sana upande wa mitandao. Nadhani mnamfahamu na mnafahamu. Vipi?
Safi ududu.
Mapode ziko vipi?
Tunamshukuru Allah.
Udodo ni mwingi yani.
Ududu ni mwingi.
Noma sana. Yes bro. Nimekuja tuzungumze. So muda sana tunapiga zetu exclusive. Kwanza vipi? Nakumbuka kuna kipindi kile ulikuwa bado ndo umeingia town kutoka home pale Africa. Tukapiga exclusive. Mpaka sasa hivi muda umekwenda. Vipi mazingira yakoje? Unaonaje lifestyle vijana, mishe mishe za hapa na pale, kipato kiko vipi? Mazingira kama
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ududu ni mwingi kwa vijana ambao wanazoea maisha na inawajia ngumu wale vijana ambao wana ile, I mean, maisha ya wanaupenda maisha ya haraka, si ndio?
yeah. Yeah.
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu kwa sababu mimi maisha ya uzunguni nayajua before hata Marekani, so naona ni normal sana na kipato ni kizuri kutokana na kile ninachokipata kidogo kinanistiri mimi pamoja na familia yangu, inanitosha.
Yes, kuna mazingira fulani ya vijana ambayo ni changamoto kubwa kwa vijana wengi. Naamini wanafanya kazi, wanaingiza kipato kama ulivyosema, lakini matumizi yanakuwa sio mazuri sana. Yaani wanawaza mamanzi. Kuna wale ambao wenzangu na mimi wanapenda kunywa tungi, unaona wenyewe wako hivyo. Yaani utakuta asilimia kubwa matumizi yao ni kama hiyo yani.
Yeah.
Hakuna wale wanawaza tujenge nyumba tufanye nini, ili linakaaje wewe kama kijana?
Anyway, kitu ambacho mimi naweza nikakisema kwanza, first of all, ni kwamba vijana waache vitu vya kukurupukia, especially mapenzi, mahusiano.
Yeah. Okay.
Unajua mahusiano bwana ni bahati.
Mhm.
Kuna mtu unaweza kaa like una get in kwa relationship ukajikuta mambo yako kabisa yanaenda yako vizuri, deals zinakuja nini.
Poa.
Na kuna mahusiano mengine ukienda kuingia mle ndani mikosi kibao, yani maajali bro, deals hazikuji, watu wanakuona kama haufai bro.
Yeah. Yeah. Mhm.
Ukiwa hata sehemu za watu, watu wanaona "Ah, kama ujamani nuksi nuksi," yani hivyo yani. So
Oh, kumbe hilo nalo linasababisha na mtu ambao uko naye.
yeah, hiyo pia ni moja ya vitu ambavyo vijana wanatakiwa wavielewe kabla ya kuingia kwa relationship.
Yeah.
Nikizungumzia vijana, that means nasema kijana wa kike na kijana wa kiume. Nafikiri last week niliongelea hiyo kitu kwa watu ambao wana WhatsApp namba yangu, niliweka hiyo kitu kwa status yangu na nikaongea. Sema labda itawajia ngumu kwa wale ambao hawajui Kiingereza, maana nilikuwa nimetype Kiingereza.
Mm.
Ila nafikiri kikubwa ni kwamba vijana wanatakiwa wawe makini sana kwenye swala la mahusiano. Yeah.
Mhm.
Ya swala la mahusiano. Unajua walio wengi wanajua mahusiano, wanafika Marekani, amepata hela, anavaa vizuri, anapendeza, amenunua ndinga nini unyama.
Yeah, ya unyama sana.
Unaelewa? Akawa anasema kwamba kuna demu fulani kule nyumbani alinikaziaga kinoma, sema hivi mimi niko mbele hapa na kila kitu fresh, hata akija nampiga hata hela si nini unyama. Demu naye akiingia kingi, basi anajikuta anatumika hivyo, unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwamba yale yanakuwa sio mahusiano ambayo yani mtu alikuwa ana prefer kwamba anaweza kayafanya haya mahusiano and then akayatengeneza kwa ajili ya future, lakini sasa anafanya kwa maslahi kwamba ngoja nifanye hivi kutokana na sasa hivi nishakuwa katika mazingira fulani, ngoja nifanye hivi sasa, mazingira yananiruhusu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, mi kitu ambacho naweza nikashauria vijana ni kwamba
Yeah.
wanawake wengi ni wazuri huko Marekani. Yeah, wanawake ni wazuri na wapo wengi wazuri. Wazuri jamani, hawaishi vijana wenzangu.
Na hapo tu.
Wanawake wazuri wapo kila leo. Ukiangalia, ukisema kwamba hapa kwetu sisi hamna wanawake wazuri, lakini nje watu wanasema ah, Buffalo kuna mademu hatari. Watu wengine wanasema ah, mimi nikienda sehemu fulani kuna mademu. Kama mimi binafsi, state ambazo mimi nakuwa nasema kuna mademu wakali ambao mimi nazoea ni Utah
Unaha.
Okay.
Michigan na Arizona.
Okay. Ah, uko noma sana.
Hapo hapo mimi nakuwaga navua kofia nasema hiyo big up kabisa.
Ah, nakubali.
Kuna mademu wakali.
Ushawahi kutembelea maeneo hayo au vipi?
Yeah, mi sehemu zote nilizozisema hapo nishaikuwa na mahusiano huko na najua wanawake ni wazuri, ni wazuri, yani
Oh, okay. Vijana vijana wa moto sana wewe.
nikizungumzia uzuri damizi najua kabisa mwanamke na date naye ni mzuri na alikuwa mzuri before, but niko nasema vitu vilishapita, lakini sio kwamba fulani amefanya kitu fulani, Didas alifanya hiki, ngoja na mimi nifanye hiki, hapana. Kwa hiyo tunajikita sana kwenye swala la mahusiano.
Mhm.
Kijana, kama unataka kuingia katika mahusiano, inatakiwa ujifunze ni nini unaenda kufanya. But kama unafanya mahusiano, that means unajua chochote kitakachotokea pale utakuwa uko ready kukabiliana nacho, kwa sababu wewe una akili na yule unaenda kufanya naye si relationship naye ana akili. Kwa hiyo mnajua kabisa chochote kinaweza kikatokea, mtadili nacho.
Mhm.
Kwa hiyo msifanye mahusiano ya kukurupuka kesho kesho kutwa mwanamke bado unamuona mzuri yupo kwao, akija nyumbani unaanza kumuona, "Ah, kademu vipi, mimi nikawaga tu hivyo, ni kwa zangu nimelewa," something like that hivyo.
Ndo hapo, yeah.
Sasa vijana wanatakiwa take it easy na wajikeep sana kwenye masuala ya kuangalia nini mwana ya mwanamke, si unanielewa?
Mhm.
Kwangu mimi naweza nikasema familia yangu inaweza ikasema nimchague mwanamke ambao ana tabia nzuri, ila bro, mi tabia siwezi kutembea nayo barabarani,
Unaangalia nani
lazima mimi nichukue pisi iliyonyooka, pisi ya kwenda, mtoto ana mzigo nini, ana rangi fulani shombe shombe huyu hivyo.
Ndo vitu vyako hivyo ina maana.
Hivyo ndo vitu vangu mimi, mzigo kidogo nini, unyama, demu kidogo anapaa, yuko vizuri hapo, inshallah.
Okay. Sure.
Masuala ya tabia tutaelekezana chumbani, wana unatakiwa uishi hivi na hivi na hivi, nyumbani kwetu pako hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sio niende kuchukua mwanamke sura personal, ndugu yangu. Na sisi watu ambao kidogo social media zinatuelewa vizuri kwa mdomo tulionao, kesho tutapostiwa jamani.
Inabidi utendi noma sana.
Lazima pisi hiyo ya kunyooka kabisa. Unajua sasa hii pisi hata ikiingia mtaani fresh, wakisema mtoto hajatulia, lakini ni pisi inaondoka, tutaelekezana ndani kwa, lakini awe mtoto kidogo yuko vizuri na mzigo wake nini, rangi fulani.
Aliakizi vigezo kama unavyoangalia wewe.
Yeye ambao anakizi vigezo vangu mimi ambavyo mimi navisema. Enda mwingine anaweza akasema, ah, mimi nataka tabia sijui na nini na nini. Okay, wewe baki na tabia zako. Alafu ikitokea swala la sherehe, please naomba wewe mwenye tabia yako mpeleke kwenye sherehe tuone. Maana mimi pale kwenye sherehe mimi napeleka sasa, I mean napeleka pisi yangu mimi. Naipeleka pisi yangu ilonyooka, naipeleka pale kwenye sherehe, nasema hii pisi ya nani? Pisi ya mzee mzima Amerikano. Hayo masuala ya tabia utajua wewe na familia yako, lakini tutaelekezana wapi ndani. Hivyo yani.
Okay. Yeah. Oh yes, vipi? Ushawahi kukubali yani manzi? Sema jamaa mkali huyu hapa. Inabidi kwanza niweke timu pale. Ulivyoweka timu, ngoma ikawa ngumu. Silikuwaje? Ushawahi kukubali hivyo na ulifanya nini baada ya kukubali manzi? Ukasema huyu hapa ni lazima niwe naye, lakini ngoma ikawa ngumu. Mwisho wa siku ndio hivyo akakuchunia yani. Ushawahi kutokea?
Hicho kitu nafikiri kishai kunitokea, ila sio sana, kwa sababu mimi nikizamiria kumpata mwanamke ambao just naweza nikasema kutokana na type yangu nilionayo mimi na huyu mwanamke kwamba ananifaa, sitaenda kuchukua mwanamke ambaye ana brandi kubwa kunizidi mimi, ana maisha mengi nini.
Yeah. Oh, kwa hiyo utaangalia pia pa kutoa ni wapi.
Naangalia kabisa hii sehemu bawa zangu mimi zinaweza zikatua hapa. Nitafanya jitihada zangu zote na nguvu zangu zote nilizonazo mimi kwa kuweza kumpata huyu mwanamke. Ila wapo kabisa unaangalia, ah, huyu mtoto mimi nikiwa naye huyu inakuwa ni hatari. Sema ngoja ni mDM, nikimDM unaona unatuma message mbili, demo anasoma message alafu anavunga yani. Alafu blue tick zinakubali kule.
Zinakubali kule, yeah.
Nasema da, hii hapa fresh tu unajikita. Ila uzuri wangu mimi ni kwamba naweza nikaa labda nawishi kuwa na mwanamke kwenye mahusiano nikamDM, nikaona baada kama nimetuma message mbili ya ajibu nikavunga.
Mhm. Yeah.
Inatokeaga sometimes tukakutana kwenye party au wapi wapi. Walio wengi tunakutanaga nao na ndo hapo hapo. Yaani hapo hapo ambapo tukikutana tu mimi ukinipea nafasi mbili za kunisikiliza umeisha.
Imeisha.
Hiyo imeisha kabisa mzee wangu.
Yaani hilo limeisha hivyo.
Hiyo kabisa hapo imeisha kabisa.
Okay.
Ninavyorudi hivi itakuwa sasa ni wewe ndio unaanza kunipigia simu.
Yeah.
Oh, vipi unaendeleaje? Umefika wapi?
Mbona kimya?
Mbona kimya sijui. Na mimi ndio inakuwa na mimi zamu yangu, ngoja sana mimi niatibu yale madonda yangu niliyoyapitia siku zile hivyo ndo nilivyogo hivyo.
Okay. Yeah, yes, Americano rekodi zinaonyesha kwamba kwa mwaka maybe unaweza ukasafiri hata zaidi ya 200 hivi. Una safari nyingi sana Kutoka state unaingia hivi mitaa sana, kila sherehe unaonekana zaidi sana zikiwa za vijana. Na kirikodi kwenye jamii yetu inaonekana na wengi uwaga wanashauri vijana, acheni kusafiri safiri, mbona mnasafiri? Why vipo waga unasafiri sana mzee, waga una mishemishe gani huko nje ya state?
Okay, nafikiri watu wanaweza kalichukulia kwa ubaya au wakalisema kwamba huyu mtu anafanya hivi kwamba hajatulia kutokana na moja na mbili ambao wazee wetu tayari washajijengeaga, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi safari ambazo ni nyingi ambazo nazitembeaga ni kwamba mimi ni mtu ambao napenda sana industry.
Okay.
Yes, napenda sana kuwashika vijana mkono kama kadri na mimi nilivyoweza kushikwa mkono before. Na napenda sana kukaa sehemu ambao kidogo watu wana maendeleo. Nikisikia sehemu fulani kuna maendeleo, hii ni inahusu vijana hii. Ngoja na mimi nitie timu pale ili waweze kusikiliza hata angalau ya mawazo nilionayo, tuone kama yanaweza akafanya kazi pale ili tuondoke sisi wote. Safari zangu nyingi sana sometimes labda nikiwa naenda kushoot hivyo, naenda kushoot hii mambo ya wedding something like that, au naenda kuwa MC mpari fulani hivyo.
Okay.
Ila siwezi nikatoka hapa kwa sababu tu niende nilipe ndege bro, kwa sababu ya mtu tu naenda kumwangalia mtu from no reason. Hapana. Labda iwe peace, na ukiona nalipa ndege ujue ni peace ya maana.
Oh, na unazingatia sana hilo yani.
Yeah, yani hapo hivyo yani labda iwe peace kabisa, yani naona sasa hii peace imenyooka, yani naikatia ndege naondoka.
Yeah.
Lakini masuala kwamba ya kutoka tu from no reason, najua sasa naenda kwa sina benefit, hiyo hapo ni uongo mzee wangu. Kwa hiyo watu wajue kama mimi natokaga nikienda narudi na chochote kitu, familia yangu ndio hivyo. Sema kwamba mtu alienda na amerudisha kidogo. Sasa wewe unaniambia, wewe una complain, mimi mamangu mzazi mimi haja complain, anajua sasa mtoto wake katika mihangaiko ya moja na mbili anazijua yeye. Wewe mtu wa nje unakuja unani complain mimi mzee wangu. Hiyo it makes sense na siwezi kusikiliza na kuona kama bata tu.
Okay.
Yeah.
Unamwona kama bata. Wewe kama kijana, kitu gani ambacho waga unakiishi zaidi? Aidha kukiongelea, aidha kukifikiria. Kitu gani wewe kama wewe yani unakuwaga na feel yani, ili ningefanya hivi ama nawazaga kufanya hivi, mambo kama.
Anyway, mi kitu ambacho naweza nikakisema first of all ni kwamba kama nilivyosema before, mimi napenda sana activity ambazo zinahusu vijana, na nikiona kuna mtu ambao anataka kuyafikia malengo yake, enda labda mimi naweza nikaa na nguvu kidogo, japokuwa hata sio ya pesa, ya mawazo ya kumsaidia ili asogee angalau kuweza kuzifikia ndoto zake. Mimi huyo mtu napendaga sana kumshika mkono, kwa sababu kitu ambacho mimi naweza nikakisema ni kwamba mimi ni mtu ambao nimezoea sana masuala ya mapari. Najua jinsi gani ya kuandaa sherehe na ikabamba, sherehe ikawa kubwa na ikawa na mwitikio mkubwa, najua.
Okay.
Cha pili, naweza mimi najua na nina mkono na uwezo wa kumsimamia mtu katika swala moja na mbili na akakaa fresh. Especially kumsimamia mtu kama anaandaa sherehe, nina uwezo wa kufanya hicho kitu na kinaonekana tu, kinaonekana.
No, yani wewe una uwezo wa kuplani, unaweka plani kwamba hii sherehe inatakiwa hiki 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 ifanyike namna hii, si ndio?
Yeah.
Hao.
Yeah, hivyo kitu kama hicho. Yaani sherehe inatakiwa iende hivi na hivi na hivi na hivi ili watu wakija waseme kwamba hichi kitu kilichoandaliwa hapa basi kimeandaliwa na watu ambao kidogo mindset zao ni za mbele. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikakisema, tutazarauliana kwa sababu tunaonana hivi bwana, tuna mazoea na nini, lakini hujui ni nini ambacho kiko ndani yangu mimi. Kwa sababu mimi ni mtu ambao mimi napenda sana kuwa normal mbele za watu, lakini kama nilivyosema, nina kipaji pia cha kuweza kuwashika wenzangu mkono tuweze kusogea mbele. Na kama kijana anajitafuta kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwanza anatakiwa kwanza atafute fan base, ndio kitu cha kwanza. Unaweza kuwa unafanya vizuri hapa nyumbani watu wakakukubali, lakini ukienda nje watu wanakuona kama mtu wa kawaida tu ameingia kwenda kuhudhuria kitu. Lakini ukitafuta fan base kwamba hapa nyumbani kwetu unakubalika, haya, and usiogope kupoteza gharama kwa ajili ya kutafuta fan base. Enda huko tafuta fan base, cheza na wale watu ambao wanaandaa kile kitu. Bwana, mimi ningeomba hata dakika mbili nifanye maajabu yangu hapa, watu wanione, but mimi bado niko new artist. Unafanya hivyo. Siku nyingine kuna sherehe nyingine inatangazwa, unaenda tena unafanya hivyo. That means kwamba watu watabaki na kumbukumbu, ndio yule mshikaji huyu ambao alikuja kuperform sehemu fulani. Kwa hicho ni kitu ambacho kinawatengenezea sana watu Fan base, kwa sababu hata ukiangalia kuna wasanii hapa kwetu Marekani ambao wanafanikiwa na ambao wapo masikioni mwa kina dada, ni wasanii ambao kipindi wanatoka hawakujali sana gharama, walijali kwamba natafuta fan base ili siku nikiitengeneza hata wakiwa wananihitaji nikawawekea dau kadhaa, kwa sababu wananihitaji wataitoa ile pesa.
Yeah. Okay. Yes, kitu gani kinakukata kwenye mzunguko wako wa maisha? Yaani ukiwa na ile timu, washikaji, watu wako wa karibu, kitu gani kabisa waga kinakukata endapo ikitokea?
Anyway, mimi kitu ambacho kinanikataga ni kwamba kumuona mtu anakimbilia ndoto zake alafu anajitokeza watu kumkata, anasema "Ah, utafika wapi? Walikuwepo wangapi kama wewe?" Hicho kitu mimi pia kinaniumizaga sana, but kipindi naanza kupambana mimi nakumbuka nyumbani nilianza kupambana 2015 ndo nilianza kutoka magetoni, naanza kutafuta maisha mimi kama mimi.
Mkatisha tamaa. Okay.
Yes, maisha yalikuwa magumu kama mwaka mmoja na nusu hivi nilikuwa kabisa na maisha magumu, kwa sababu nilikuwa tayari niko out na nyumbani, natakiwa nijifunze ni jinsi gani watu wanaishi mtaani. Nilijifunza na nikajua na nikapata ile experience kwamba mtu ukiwa na hela unaweza ukaishi hivi na ukiwa hauna hela unaweza ukaishi hivi. Kwa sababu ilikuwa ni dhamira yangu kuweza kutoboa kwa kipindi kile katika maisha yale. Nilipambana, japokuwa nilikatishwa tamaa, lakini nilisimama imara, nikafikia zile lengo zangu ambazo mimi nilikuwa nataka kuzifikia, nilizifikia kabisa kabisa, nilizifikia na watu wanajua kabisa kama nyumbani nilikuwa mtu wa design gani, watu wanajua.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kama mtu bado anatafuta yani fan base, either labda anatafuta umaarufu na kama anataka kutumia nguvu kazi, mtu yeyote asije akajitokeza kwa kumkatiza tamaa, kwa sababu unapomkatiza yule mtu tamaa ujue unamuathiri sana, kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba akifika sehemu fulani anaweza kuwa mtu wa hivi na hivi. Ana familia yake nyuma, enda hiyo familia yake kutokana kutokana na matunda yake anaweza akanufaika familia yake. Japokuwa ndio sisi mtoto akiwa anatoka siku zote anajitafuta, kila mtu anasema ah, huyu hivi, ah, huyu. Wasanii wengi sana walikuwa wanatoka, walikuwa wanaongelewa vibaya, kejeli, lakini wapo ambao walipambana, sasa hivi ni brand kubwa, familia zao zinaishi vizuri kutokana na wao.
Okay.
Kwa hiyo swala la kukata tamaa, kijana mwenzangu, kama unataka kujitafuta, achaga maswala ya kukata tamaa, jipambanie na kila siku muombe Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, hichi kitu ambacho mimi nakianza, basi naomba niweze kuniwekea mkono, na ukiamini katika Mungu kila kitu kitakaa vizuri.
Ah, yes bro, maybe ulikuwa na chochote ambacho ungehitaji kushare na wale wanaokutazama ambacho maybe sijakuuliza ni kipi?
Yeah, anyway guys, nafikiri March the day 29 tuko na party ya Pamela Night, usiku wa malkia wa muziki wa kizazi kipya nchini Marekani, anayefahamika kwa jina la Anna Pamela, Queen Pamela ndo jina lake hilo. Itafanyika Chicago, Illinois. Tiketi ziko available, lakini nina huzuni kwa sababu naenda kuwaambia kwamba siku zimebaki chache sana mpaka tarehe 20 tutakuwa tumefunga milango ya kupokea tiketi. So nafikiri tarehe 20 kama siku 4 zimeisha. Kwa hiyo kama labda ulikuwa unahitaji tiketi, unavyoona hii interview, basi jitahidi kuni DM mimi on my Instagram au kum DM Queen mwenyewe Pamela ili uweze kupata tiketi, ziko available. Nafikiri zimebaki chache sana, ni kama ma 70 something, no 17 kitu kama hiko. Kwa hiyo utazipata hizo tiketi ukizihitaji ni $50, ya VIP iko $80. Kwa ndo hivyo, na kama nilivyowaambia, mimi ndo meneja wa Pamela, mimi ndo namsimamia Pamela kutokana na 1, 2 mpaka 3.
Manager kama manager.
Ya manager kama manager Americano, na shughuli yote utakayoiona kule basi iko chini ya usimamizi wangu. Kwa hiyo nawakaribisheni mwende kuona usiku wa Pamela. Niwaahidi kwamba katika sherehe ambazo mmewahi kuzihudhuria hapa Marekani, especially kwa sisi Wakongomani, hiyo itakuwa ni sherehe ya kihistoria ambayo sijui kama atakuja kutokea binti ambao atakuja kufanya sherehe kama hiyo, maana kuna VIP party ambao kuna after party ambayo itafanyika kwenye yacht, kwa ambao watafika mapema pale, hivyo guys wataenjoy. Yes.
Ah, yes, umesema Chicago. Maybe watu wangehitaji kufahamu Chicago, maybe labda uko na address Kwa wale ambao wako karibu na Chicago, maybe wakaweka timu pale. Kuna ile siku licha hajanunua tiketi, lakini akija inatakiwa kuna ile kulipia mlangoni. Na unasema wewe ndio mnyama wa maandalizi. Unawaahidi watu kitu gani? Maandalizi yako yako vipi kuhusiana na watashuhudia kitu gani ambacho maybe hawajawahi kukiona hapo?
Anyway, kule kutakuwa kuna surprise kibao, wasanii ambao nyinyi wote mnakaa mnawasikiliza mtandaoni. Ile top 10 au top 5 ya wale wasanii wakali unaowajua nyinyi watakuwepo pale, wataperform. Cha kwanza, kutakuwa kuna madances kibao watakuwepo pale. Ujue huyo mwanamke anazindua mpaka na movie.
Oh, na movie, okay.
Yes, kwa kuna wasanii kutoka Tanzania ambao ni waigizaji, pia kuna waigizaji pia kutokea hapa, so wote watakuwemo mle ndani usiku wa Pamela.
Okay. Okay.
Nafikiri niseme kwamba watu wangu mnavyonijuaga mimi nikiandaga kitu ina maana inakuwa ni unyama. Nitakuwa pale as manager, tena nitakuwa kama MC pale, nawakilisha vizuri sana. Na mnanijua kama nikiwa kwenye mic inakuwa ni unyama, tunaburudika yani mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho tuna masaa mengi ya kuburudika mpaka 9 usiku. Kwa hiyo ni sisi watu tu tunaburudika. Sherehe inaanza 5 inamalizika na saa 9 usiku. Kwa hiyo guys, unakuja na unawahi mapema, maana mnajua foreni ya Illinois gisi the way inavyokuaga. Kwa hiyo unawahi kupaki gari yako, umechill, then unaingia kwa ukumbi. Ukumbi uko very very amazing. Yes, kuna piskali za kutosha mle ndani.
Oh, piskali za kutosha.
Yeah, piskali za kutosha.
Okay.
Najua anapokuwa malikia lazima awe na watu wake ambao wako pembeni. Kwa unyama ni mwingi sana guys, karibuni sana.
Yes, unyama ni mwingi mtazamaji na mfuatiliaji wa Didas TV.